Sio maambukizo ya jamii, ni asili, nature ya mwanadamu inamsukuma kuelewa kwamba yupo Mwenyezi Mungu. Na ni kwa nini asili au nature inamsukuma hivyo? Sisi katika Uislamu twafundishwa katika sura ya 30 ya 30 kwamba mwanadamu yoyote aliyeumbwa aliumbwa katika msingi wa kumjua Mwenyezi Mungu. Fa akimu wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa, fitrat Allah allati fatara an-nas alayha, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alowaumbia watu. Kwa hivyo sisi tunaposema dini ni tofauti na kile kinachotamkwa kama religion.
Okay.
Tunaposema dini tunaangalia sisi katika Uislamu nature, asili ya umbile la kila kiumbe.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Kimweri, mwalimu wetu huyu wa kiroho wa kidini, mwalimu wa dini ya Kiislamu. Leo tutaongelea hasa uwepo wa Mungu, kile chanzo chake, ithibati yake toka mwanzo. Ni kweli Mungu yupo au sisi tumetunga? Nimeiona mada mtandaoni kutoka kwa watu wanaoitwa wachokonozi. Wao walikuwa wanaongelea kwamba Mungu sio kwamba yupo sehemu fulani, Mungu ni wewe mwenyewe ndani yako vile unavyojichukulia. Ila watu kwa kuwa hatuliziki na ile emptiness, hatutosheki na ule utupu, ndo tumekuja kumtengeneza Mungu. Na tumemtengeneza. Dini zimesaidia zaidi kwa ajili ya tunasema nini, kufanya whitewash, kututolea yale mawazo yetu, akili zetu za mwanzo, ili tufate yale wanayotaka wao. Ndio maana wakatucreatia kwamba kuna Mungu mahali fulani na tufate hizo dini ambayo ndio inaitwa njia, tufate hizo njia ili tuweze kumfikia yeye. Sasa ndio tutaka tujue hilo hasa kuhusiana na nguvu zetu sisi, spirituality, hizi dini zilizopo, halafu na uwepo wa Mungu mwenyewe. Mungu yupo au hayupo?
Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Kwa imani, kwa sababu tunaanza imani, ingawaje hawa chokonozi wanasema haupaswi kuamini ila unapaswa kuelewa.
Okay.
Moja kati ya madai yao kwamba kusema nina imani ni kosa, lakini sisi tunasema kwamba chochote unachokisema lazima uwe na ufafanuzi nacho, uwe na ushahidi nacho, na uwe na uwezo wa kukichambua. Njia kuu ngapi hizo? Tatu.
Ndio.
Uwe na definition, maana yake ujue definition ya kile unachokisema na uweze kukieleza kielimu na uwe na uthibitisho nacho, kwamba utakieleza kielimu lakini uthibitisho wake ni nini.
Sawa. Okay.
Umenielewa? Lakini sasa hakuna mtu yoyote mwenye imani na akawa imani yake ni kuhusu uwepo wa Mungu alafu akasema Mungu hakuna. Kwa hivyo mimi nasema Mwenyezi Mungu yupo kwa sababu mimi nina imani.
Okay.
Sasa imani yangu hii haikutokana na labda kuhisi, ila ni kutokana na kusoma kisha kuelewa.
Okay.
Kwenye kusoma kuna kusoma vitabu, yani vitu vilivyoandikwa, na kuna kusoma mazingira.
Okay.
Kusoma vitabu ni moja kati ya njia ya kumwelewa Mungu. Kusoma mazingira ni moja kati ya njia za kumwelewa Mwenyezi Mungu. Na kiujumla kumwelewa Mwenyezi Mungu kunahitaji uweze kufanya combination hizi kuu mbili. Uweze kuelewa ulimwengu ulivyo na uweze kuelewa mafundisho ya kiimani kupitia vitabu yanavyosema.
Okay.
Kwa hivyo ukiuliza, je, Mungu yupo ama hayupo? Jawabu, Mwenyezi Mungu yupo.
Okay.
Sasa je, twathibitishaje kuwapo kwa Mwenyezi Mungu?
Okay.
Maana watu wanasema, kwa mfano kama ulivyonukuu kuhusu wachokonozi, wanasema kwamba wanadamu walimtengeneza Mungu, ila Mungu hayupo.
Ndio.
Ni akili za wanadamu ndizo zilimtengeneza nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu. Na mimi kwanza nipende kusema kuhusu wachokonozi. Wachokonozi wao ni waigaji wa maudhui za watu, si kwa maana wanazalisha akilini. Sababu kwa nini nasema waigaji?
Okay.
Ukisema kitu hiki nimekizalisha, maana yake hakipo, si ndio bwana mkubwa?
Okay. Ndio.
Ukisema kitu hiki ni cha kwangu, maana yake hakuna aliyewahi kukizungumza.
Okay.
Lakini kama kitu hicho kilishazungumzwa kabla ya kuzungumza wewe, huwezi kuwa na haki ya kusema nimeanzisha mimi.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hivyo hoja kusema God is a human mind production, Mungu ni ya zao la akili ya mwanadamu, limekuwapo kabla. Kwa mfano Yuval Noah Harari ni Myahudi huyu.
Okay.
Yuval Noah Harari ameandika vitabu kama Homo Sapien, kitabu chake mashuhuri, Homo Deus, kitabu kingine hicho, Na vinginevyo. Ni mtu ambaye ni mashuhuri, hata ukienda kwenye mitandao nadhani unaweza kumuona na vitabu vyake unaweza kuvisoma. Mimi nimesoma kitabu chake hiki alichokiita Homo Deus, yani wanadamu kuja kuwa miungu.
Okay.
Homo Deus ama Homo Deus maana yake ndio husomeka hivyo. Homo Deus maana yake ni kwamba mwanadamu kuwa Mungu. Katika moja ya mazungumzo yake anasema sisi wanadamu ndio wenye haki ya kuwa miungu, kwa sababu sisi sasa hivi ndio wenye uwezo wa kupambana na maradhi, ndio wenye uwezo wa kupambana na majanga ya njaa, ndio wenye uwezo wa kupambana na majanga ya hali ya ardhi, yani tabia ya nchi, ukame na kadhalika, na kupanda miti.
Okay. Kupanda miti. Okay.
Huyo Mungu hajawahi kufanya chochote katika hayo.
Okay.
Kama mwanadamu ana uwezo wa kuyafanya hayo, ndio mwenye kudhibiti mazingira yaendeje, basi ndio mwendesha mazingira. Kwa namna hiyo mwanadamu ni Mungu asiyejitambua. Kwa hivyo akitoka kwenye Homo habilis, kama unajua ya evolution theory, Homo habilis ile level ya chini, Homo erectus level ya kunyanyuka kutembea, bipedalism, Homo sapien mwanadamu wa kawaida mwenye uelewa anayekwenda shule na kujifunza, Homo Deus mwanadamu aliye Mungu.
Ndio. Ndio. Aliyekamilika tunasema.
Kwa maana hiki kizazi cha sasa ni kizazi cha Homo sapiens, lakini kina evolve kutoka kwenye Homo sapiens kwenda kwenye Homo Deus au Homo Deus, maana yake mwanadamu aliye Mungu.
Okay.
Umenielewa? Lakini sasa katika itikadi hii utaiona kwamba nadharia halisi hii ya kwamba mwanadamu ni Mungu si tu kwamba inazungumzwa na watu wa spirituality, inazungumzwa pia na watu wanaojaribu kutumia science, ingawa mimi naita ni pseudo science, sayansi bandia, na asili yake ilianzia kwa Charles Darwin.
Ndio. Okay. Okay.
Alileta dhana ya evolution, naye akiitoa kwa kina Lamarck, na wakiitoa kwa Wagiriki wa kale kwamba mwanadamu ameevolve kutoka kwenye viumbe wa chini kuja kwenye kiumbe aitwaye mtu, kutokea kwenye jamii fulani ya wanyama kama hao ape, Homo habilis, Homo erectus kuja Homo sapiens.
Evolution. Okay.
Kwa mazingira hayo ni kwamba dhana ya evolution ndio inayomsukuma huyu bwana aitwaye Yuval Noah Harari kuamini kwamba ile evolution haijasimama. Mwanadamu anaendelea kuevolve kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika hizo moja ya hatua nazo evolve, mojawapo ni kuelekea kutoka kwenye Homo sapiens kwenda kwenye Homo Deus, maana yake kuwa Mungu kamili, na ni kitabu kabisa amekiandika. Sasa je, ni kweli mwanadamu ni Mungu?
Okay.
Je, ni kweli mwanadamu ni Mungu? Jawabu la, mwanadamu si Mungu. Kwa nini mwanadamu si Mungu? Unapoeleza kuhusu Mungu kwa mfano kwenye vitabu vya imani, definition yake kwenye Uislamu, huwallahu, yeye ni Mwenyezi Mungu, al-Khaliqu, muumbaji.
Ndio.
Zingatia neno uumbaji.
Okay.
Albariu, mwenye kuumba kwa kutenganisha viumbe kikatoka kiumbe kingine. Almusawiru, mwenye kutia sura viumbe. Lahul asmaul husna, na majina mengi. Sasa tukija kwenye pointi hii ya definition ya Mungu ni nani? Al-Khaliqu, muumbaji. Tukisema Mungu ni muumbaji tunakusudia nini? Muasisi asiye hitaji taswira wala malighafi. Sijui umenipata katika lugha hiyo.
Okay. Nakupata.
Nikisema muasisi asiyehitaji taswira wala malighafi, nakusudia aliyevifanya visivyokuwepo vikawepo. Aliyevifanya visivyokuwepo ambavyo havikuwepo vikawepo, from nothing to something, kutoka kwenye kitu ombwe tupu mpaka kuwa kuwepo kwa vitu.
Wewe. Okay.
Nakusudia nini nikisema anayeviasisi au anayeumba? Muumbaji ni tofauti na muundaji.
Okay.
Mwanadamu hawezi kuitwa Mungu kwa sababu mwanadamu hawezi kuumba, anaweza kuunda.
Kwa kuchukua vile ambavyo tayari vipo.
Naam.
Anachukua mti anatengeneza karatasi.
Naam.
Okay.
Na sio hivyo tu, na taswira.
Okay.
Na taswira. Kuunda maana yake unahitaji malighafi, material, na unahitaji taswira ya kile unachotaka kukitengeneza.
Okay.
Kwa mfano mainjinia wa ndege waliotengeneza hizi ndege zinazobeba abiria au ndege zinazopaa za kijeshi, walihitaji malighafi, chuma, petroli, masuala ya umeme yaliyoko mule ndani na kadhalika. Lakini pia walihitaji taswira
Ya hiyo ndege.
ikae vipi ili iweze kuruka isipate tabu. Umenielewa? Kwa hivyo katika kutengeneza kwao ile ndege walihitaji malighafi. Kwa hivyo hakuna mwanasayansi duniani alitengeneza ndege kwa kuileta malighafi kutoka kusikojulikana. Alikuta humu duniani ipo tayari. Ni kiwango tu cha kuelewa kwamba hii tutaweza kuitumia ikawa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye yeye alileta vitu hivi pasipo na hiyo malighafi kuwapo mahala fulani. Mwasisi wa malighafi, mwasisi wa material. Umenielewa? Lakini kwa maana kwamba tukisema leo hii mwanadamu ametengeneza ndege, chuma kimetumika, kilishakuwepo.
Nakuelewa.
Mafuta yametumika, yalishakuwapo. Vioo vile vya ndege vimetumika, ni material ya duniani, yameshakuwapo. Hata muundo wa ile ndege ni umbo la viumbe Mungu alivyokwisha kuumba, vishakuwapo. Kwa hivyo huyu hawezi kuitwa muumbaji, anaitwa muundaji. Kwa nini sio muumbaji na ni muundaji? Kwa sababu hakuna kiumbe anaweza kutengeneza kitu ambacho hana taswira nacho kwenye akili yake, hana idea. Ndio maana mimi nauliza, kwa mfano wewe ungekuwa mchoraji wa picha kama zile za marais kwenye ukuta au kwenye mabango, lakini wewe unajua kwamba una kizazi, una baba, una babu na babu wa babu yako, picha yake unayo?
Ndio. Hapana.
Ukiambiwa wewe ni mchoraji, tuchoree picha ya babu wa babu yako, tunataka tuipate picha ya babu wa babu yako, ambayo picha yake humu duniani sasa haipo.
Nafikiri naweza nikachora ya babu ambaye namjua, ambaye najua kama anafanana na mimi au anafanana na ndugu zangu, na huyo mwingine labda alifanana hivi.
Probability.
Yes.
Kuna watoto wangapi ambao hawafanani na babu zao?
Wengi.
Sasa unawezaje kutupatia picha kwa kupitia mtu ambaye wewe unafikiri tu unahisi?
Hapo nitakosa. Ile original yenyewe nitakosa.
Kwa hiyo utakosa original kwa sababu utakachokifanya wewe ni probability. Unakisia labda alikuwa hivi, labda alikuwa hivi, kwa kupitia watoto wake.
Yes.
Kwa hivyo hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzalisha, na ingeliwezekana hivyo, picha za watu waliopita nyuma halisi kabisa zingelikuwepo, pamoja na uwepo wa teknolojia, uwezo wa kufanya kukusanya vinasaba, lakini bado kuweza kuibua moja kwa moja complete picha kamili ya mtu fulani, ingawa teknolojia inajaribu kufikia huko, lakini kwa akili tu hatuwezi. Na kwa nini teknolojia inaweza kufikia huko? Sababu teknolojia inatumia information ambazo bado zimebaki, information ambazo zimebaki. Kwa hivyo kumbe, ili utengeneze lazima utumie zile data ambazo zimebaki, zipo.
Tayari zipo.
Je, kuibua mwenyewe kichwani ni vigumu.
Ngumu sana.
Na maana gani kuyasema haya? Kwamba chochote unachomuona mwanadamu anakitengeneza, amekifanya, basi elewa kuna vipande fulani fulani kaviona vimempa taswira na ameiga. Kwa hivyo hata hivi vyombo vya baharini unavyoviona, nyambizi ni mfano wa vile vitu vinavyotembea kwenye bahari chini, na ndio maana ukiangalia hata namna maumbo yao yalivyokaa yanashabihiana na vile. Kwa nini nyambizi isiwe bapa kule mbele, isiwe bapa? Kwa nini ichongoke kidogo? Ni kwa sababu alijua kwamba hata samaki hayuko bapa, amechongoka kidogo ili kumwezesha kukata mawimbi ya nini? Ya maji. Kwa msingi huo ni kwamba mwanadamu anaazima malighafi, anaazima taswira. Tukisema Mwenyezi Mungu ni muumbaji, ni kwamba haazimi taswira, kwa maana dunia tuliyokuwa nayo ni tufe la duara. Mwenyezi Mungu hajaazima hii taswira mahala popote, yeye ndio muasisi. Sasa ukiambiwa al-Khaliqu, maana yake ni mwenye kuasisi, ni badiu, mwenye kuasisi. Sasa je,